Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Kama kawaida kazi yangu ni moja tu, kuletea exclusive interview, na leo niko na Loveness Tarimo ambaye hivi karibuni alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na muonekano wake, lakini kwa mujibu wake mwenyewe anasema yeye ni mwanamke. Sasa nitapiga naye story nyingi sana. Mambo vipi?
Poa, mambo mzima kabisa.
Poa, mzima wa afya kabisa. Kwanza kabisa nimefurahi kukuona, lakini pia nataka kujua Loveness, historia yako fupi, mtoto wangapi, umetokea wapi? Watu wengi sana wamekuona tu kwenye mitandao ya kijamii lakini hawajui maybe unatokea wapi, mtoto wangapi na vitu kama hivyo.
Mimi ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Tarimo. Nimetokea Kilimanjaro, mimi ni Mchaga.
Okay.
Yes. Mimi ni fitness trainer. Yeah.
Ni mtoto wa kwanza, una ndugu maybe?
Yeah, tumezaliwa wanne, wanawake watatu, mwanaume mmoja. Yeah.
Muonekano wako umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni. Nataka kujua huu muonekano ulianzia tangu ukiwa mdogo au ukubwani umebadilika? Kwa sababu nikikuona umejazia jazia nini?
Kwani unavyoniona yani unanijaji vipi yani?
No, nataka kujua ni muonekano ulianzia kipindi upo mdogo au umebadilika, kwa sababu wanawake tunajua kwamba tunakuwa na soft soft miili kama hivyo. Kwako wewe ilianzia utoto au ukubwani ndio ukaamua kufanya hivi ambavyo unafanya?
Hivi ndio nilivyozaliwa.
Okay.
Na of course watu ukiwa unakuwa lazima ubadilike. Na haya ndio mabadiliko yenyewe.
Kwa hiyo toka ukiwa mdogo muonekano hivyo ambavyo unaonekana sasa hivi.
Hivi hivi unavyoniona. Hivi hivi unavyoniona.
Nataka kujua changamoto gani ambayo umewahi kukutana nao kubwa kwenye maisha yako mpaka hapa ambapo umefika kutokana na muonekano wako ambavyo unaonekana.
Watu hawanielewi tu. Hiyo ndio changamoto nilikuwa nayo. Mpaka muda huu. Nimehojiwa na vyombo vya habari vingi tu lakini bado watu hawaelewi.
Lakini pia sauti nayo, hadi sauti.
Sasa si ndio hatuwezi kufanana.
Okay.
Kila mtu ana life yake, ana vile ameumbwa. Na mimi ndio hivi nilivyo.
Mavazi nataka kujua pia ni ambayo unavaa ni ya kiume peke yake au kuna muda unakuwa unavaa mavazi ya kike?
Mimi mavazi ya kike hayana nafasi kwenye maisha yangu.
Kipindi unasoma ulikuwa unavaa?
Nilikuwa navaa sketi na kaptula ndani. Hapo si ninakuwa niko safe zaidi.
Yes.
Nilikuwa navaa sketi na kaptula ndani.
Yaani hauwezi kuvaa vazi la kike peke yake.
Haiwezi kutokea. Hiyo sio safe, lazima ujistiri bwana.
Kwa hiyo lazima uvae suruali.
Sio lazima suruali. Ukiwa unavaa nguo ya kike lazima uvae tight fulani hivi. Huwezi jua wewe binadamu, unaweza ukatembea hapa na pale ukadondoka. Sasa kuna mambo mengine ya kuyaficha kidogo.
Umesema unafanya trainer. Nataka kujua hujawahi kukutana changamoto ambayo maybe unamfundisha mtoto wa kike na mume wa mke wa mtu akakataza kutokana na vile ambavyo unaonekana?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Hapana.
Kwa hiyo watu ni sawa.
Niko serious sana kwenye kazi yangu. Kwanza hivyo vitu mpaka vile vitokee sijui imetokea issue gani. Niko serious sana kwenye kazi yangu. Kwa hiyo wateja wengi wananiamini kwenye kitu ninachokifanya. Yeah. Wananiamini. Sio wanawake, sio wanaume, sio watoto, wote wananiamini. Yeah. Damu yangu sio chafu bana.
Lakini pia nataka kujua umesema unavaa mavazi ya kiume, haujawahi kutafutwa na wasichana ambao wanahisi labda mwanaume wakaku-DM labda kukutaka? Haujawahi kukutana na changamoto hizi?
Sijawahi.
Haujawahi kukutana nazo?
Sijawahi. Kwa sababu hiyo nafasi pia sijaitoa ya wao kukutana na mimi.
Marafiki zako hasa ni wa jinsia gani?
Wanaume.
Kwa nini?
Kwanza wanaume wako faster zaidi kwenye maamuzi yoyote yale, tofauti na wanawake. Hivyo tu.
Kwenye ukuaji pia watu ambao ulikuwa unakaa nao karibu zaidi?
Wanaume sio wanawake.
Sio wanawake. Nataka kujua una boyfriend au bado upo single?
Niko na mtu
Mara ya kwanza ilikuwaje? Mimi nataka kujua mara ya kwanza vile nakutafuta ilikuwaje? Kwa sababu ni ngumu sana mtu kukufesi hivi anakutana na ulimshawishi vipi mpaka mtu akaamua kuingia kwenye mahusiano na wewe?
hajanitafuta, tulipatana
Ndio nataka nijue mara ya kwanza ilikuwaje?
gym.
Jim.
Tulipatana gym.
Na isha kuambia maybe kitu gani ambacho kimemvutia kutoka kwako?
Hakuna yeyote aliyewahi kusema kwamba ni kitu gani kimemvutia mwenzie. Hiyo imekuja automatic tu. Hiyo imekuja automatic tu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Loveness akiwa kwenye ndoa baadaye au
Of course, of course. Jambo jema hilo.
chakula gani unapendelea kupika?
Mayai,
Na
samaki.
mimi kitu ambacho kinanichanganya mpaka sasa hivi, muonekano wako. Maybe kuna mtu ambaye ukiachana na boyfriend ambaye umesema unaye, kuna mtu mwingine ambaye alishawahi kuthibitisha akasema kweli yes ni msichana na akawaambia umma, kwa sababu inakuwa ni ngumu. Hata ndio maana umesema kuna interview nyingi umefanya na watu wanashindwa kuamini. Kishawahi kutokea iko kitu umewahi kukifanya kwa mtu?
Nikuulize wewe kwanza, kwani umechanganyikiwa na mimi?
Kwa sababu muonekano.
Unakuvutia?
Hapana.
Sasa kama ungekuwa kuvutia usingechanganyikiwa. Ina maana na wewe unaona nina kitu ndani yake, ndio maana umekuvutia. Unahitaji kunijua zaidi. Peji zangu, kwenye peji yangu nimeweka picha zote za mashindano, namna ya kushiriki mashindano, nimezungumza vitu vingi sana. Sasa kwa point tuliofikia, ambaye ataelewa na aelewe, asiyeelewa na abaki kutokuelewa. Si ndio eh? Siwezi kuexplain kwa kila mtu au kila siku kitu kimoja bana. Kuna mambo mengi ya kufanya eh. Anayeelewa aelewe, asiyeelewa basi atulie.
Kwa upande wa wazazi maybe haijaleta shida, ndugu, kwa vile ambavyo muonekano wako ulivyo.
Haya ni maisha yangu, sitegemei ndugu. Na wazazi wangu ndo walionizaa mimi. Nimetoka kwenye mifupa ya mama yangu. Yeye ananielewa zaidi kuliko watu wote hapa duniani. Hicho ndo nachojali kwa sasa. Basi.
Ukiachana na fitness, kazi gani nyingine ambayo unafanya?
Hapana, nipo sana kwenye fitness.
Hamna issue nyingine ambayo unafanya?
Hamna issue nyingine.
Ikitokea maybe mtu ametokea kuna kazi unatakiwa upewe, uachane na fitness, utaachana nao au ndio hobby ambayo ipo kwenye moyo?
Ase, siwezi kuachana na fitness kwa sababu kwanza naimarisha afya yangu. Kufanya mazoezi kunaondoa mambo mengi ya kidunia na matatizo ya afya pia. Tunachelewesha uzee. Nakuwa na furaha, napata usingizi. Yaani maisha yangu kwa ujumla yani yanakuwa na furaha. Mazoezi siwezi kuacha. Yeah, sitoweza kuacha. Mwenyezi Mungu ndo amenipa hichi kipaji. So hata itokee nini, nitafanya kazi lakini mazoezi pia lazima nifanye. Yeah.
Umesema umewahi kushiriki kwenye mashindano, natamani kujua mashindano gani, yani ukiachana na hii ambayo kazi ambayo unaifanya sasa hivi.
Yeah, Mr. Tanzania hapa 2019.
Mister.
Mr. Tanzania, Mr. and Miss Fitness Tanzania. Yeah. So tulishiriki kwa upande wa wanawake kwa mara ya kwanza 2019, mimi nikawa namba 1 hapa Tanzania. Then 2022 nilienda Kenya, Eldoret. Nikashiriki mashindano ya Mr. and Miss East Africa Natural Bodybuilding. East Africa Natural Bodybuilding nikashika nafasi ya pili. Sasa mwaka huu kidogo mambo ya kwenda sawa sawia, nikashuka kidogo. Yeah, nikachukua nafasi ya 6 huko huko Kenya. Yeah.
Lakini pia nataka kujua kitu ambacho unafanya, unatamani ufike wapi siku moja, kwa sababu umesema umeshiriki kwenye Mr and Mrs Tanzania. Kwa wewe ambavyo una vitu ambavyo unavifanya, unawafanyia watu fitness, unatamani kufika wapi siku moja? Malengo yako ni hapa ndo yametimia?
Ase mimi nilikuwa na jimu yangu. Nilikuwa na jimu yangu, alafu nitawapendelea kidogo akina mama. Upande wa kina mama. Wanaume tayari yani ni kama vile ni kazi yao, yani tuseme si ni kazi au ni nini, tayari wameshaumbiwa hivyo kufanya mazoezi. Tofauti na wanawake. Mwanaume akishakuwa na akiona tofauti kidogo hata kwenye mambo yetu haya lazima ashtuke, anaanza mazoezi. Tofauti na wanawake. So Mwenyezi Mungu akinibariki nikapata sponsors au nikapata kazi ya kufanya, nikakuwa na pesa yangu, nitatengeneza jimu yangu mwenyewe. Ndoto yangu kubwa ni hiyo, kuwa na jimu yangu mwenyewe. Yes, na kusaidia kina mama, vijana, watoto, walemavu, jinsia zote. Yeah.
Lakini pia nataka kujua mazoezi ambao wanafanya sana wamama, yani mazoezi ya viungo gani, ya kutengeneza shepu au mwili kukaa sawa na vitu kama hivyo.
Kila mtu anakuja na goli lake. Kuna mwingine anakuja kwa ajili ya mwili mzima, full body, awe fit tu. Kuna mwingine anakuja anataka kuongeza makalio, kuna mwingine anakuja anataka kutoa tumbo, mwingine mikono. Kwa kila mtu anakuwa na goli lake tofauti. Yeah.
Aina gani ya muziki unasikiliza sana?
Kwa bongo au
Bongo, yes.
miziki mingi nasikiliza, miziki mingi.
Like
Wana miziki wote nasikiliza. Unajua mziki ukishaimbwa bwana, kama ni mzuri tu lazima utajikuta unatikisa kichwa kidogo. Yeah, but my favorite ni Diamond. Ila miziki yote ni mizuri na huwa nasikiliza, sio kwamba sisikilizi. Ila
kwa upande wa kike, msanii wa kike.
Simba yuko vizuri. Kwa upande wa kike hapo umenikamata hapo.
Kwa upande wa kike,
Bwana. Rosary.
Rosaria. Okay, lakini la kumalizia kabisa, natamani waambie wale ambao hawauelewi muonekano wako, wanapata na mashaka zaidi. Neno moja tu la kuwaambia watazamaji wa Manara TV kupitia Manara TV.
Inabidi sasa hivi tuamke bana, tumerudi nyuma sana Tanzania. Ebo. Hivi sio vitu vya kushangaa. Mavazi sio kwamba ndo jinsia. Ha? Mavazi sio kwamba ndo jinsia. Siwezi kuambia kila siku kila siku. Mimi ndo hivi nilivyo na nitabaki hivi hivi.
Kwa hiyo ni mdada.
Hiyo utajijazia mwenyewe. Mjijazie wenyewe, mimi ni mdada, mkaka au jinsia gani? Pote ya pote sasa hivi. I don't care anymore. Mjijazie wenyewe. Ila kazi ninayofanya ni nzuri ya ualimu, ya kufundisha watu, kushauri watu namna ya kula vyakula. Ya, atakayeweza kujitokeza akaungana na mimi tukawa kitu kimoja, tukafanya kitu kimoja kwa ajili ya Watanzania. Tuwe na upendo katika vitu tunavyovifanya, tusonge mbele. Kwa sababu mimi peke yangu sitaweza. Ndio mimi nimeanzisha. Mimi ndo wa kwanza Tanzania. Ndio watakuja wengine, lakini tuwe na uongozi bora wa kutusimamia sisi tufike mbele. Ambao wako wanajificha watoke. Ninapata simu nyingi sana kwa wadada. Wanapenda michezo lakini wanaogopa kusemwa kama jinsi ninavyosemwa mimi. Nyingi sana. Ila kwa sasa naona wanaanza kuwa, utawaona kadhaa watakuja hapa gym. Yes, wanaanza kuja sasa mazoezi wanakuja. Yeah, changamoto wanaopata mtaani ni kama ya kwangu tu. Tomboy, sijui anavaa kiume, sijui nini. Lakini huo ni ushamba uliopitiliza. Huo ni ushamba. Yaani mtu asivae kwa sababu wewe utamnyoshea kidole. Sio poa. Mtu akifanya kitu kizuri asapotiwe. Basi.
Asante sana, nikutakie kazi njema. Bana, huyu alikuwa Loveness Tarimo ambaye watu wengi sana walikuwa wanajiuliza hawamuelewi kutokana na kile ambacho wanakiona muonekano wake, kwa sababu watu wengi wamezoea kuona wadada wakiwa na muonekano kama wangu mimi hapa, lakini kwa Loveness imekuwa tofauti. Lakini umepata bahati ya kumsikia na ameeleza kabisa yeye amezaliwa hivi hivi toka akiwa mtoto mpaka hapa anakuwa. Hii ni Manara TV, mimi naitwa Miss D. Nyuma ya kamera Nodi 7. Until next time.